Hello, karibuni katika channel yetu na kwa majina naitwa Josam. So leo tutaangalia kwa ufupi kuhusiana na udereva wa kujihami, na ili ni somo pana sana, lakini leo tutaangalia kitu kimoja au kipengele kimoja ambacho kitakusaidia wewe kama dereva katika kuweza kuepukana na ajali barabarani. Sasa leo tutaangalia hatua za kuepuka hatari barabarani. Sawa. Sasa kama tunavyofahamu barabarani kunakuwa kuna hatari mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha ajali. Na mara nyingi siku zote ajali barabarani huwa zinasababishwa na hatari ambazo zinakuwa barabarani. Na barabarani kuna hatari ambazo zinatokana na vitu vingi ikiwemo watumiaji wengine wa barabara na pia ikiwemo dereva mwenyewe anaweza kuwa ni hatari. Sasa ukiweza kutambua njia ya kuepukana na hizi hatari na hatari, maana yake utajiweka katika njia ya kuweza kuepukana na ajali. Sasa kuna hatua nne ambazo zitakusaidia wewe sasa kuweza kuepukana na hatari ambazo ziko barabarani ambazo zitakusaidia kuweza kuepukana na ajali. Ambao hatua ya kwanza kabisa ni kutambua au kuona hatari unapokuwa barabarani. Anasema kwamba dereva ni lazima awe na uwezo wa kutambua hatari au hali zinazoweza kutokea pamoja na hali yoyote hatarishi. Kama nilivyosema, ajali zinasababishwa na uwepo wa hatari. Kwa hiyo ukiweza kutambua hatari, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuzuia. Namba mbili ni kubashiri. Maana yake sasa hauwezi ukabashiri bila kuona. Kwa ukiona hatari, maana yake lazima uweze kubashiri kwamba hiyo hatari inaweza kusababisha nini. Mfano, ukatambua kuwa umeanza kusinzia, maana yake ushatambua kwamba unasinzia. Au ukaona mbele kuna gari limeovertake linakuja upande wako, maana yake ushaona. Kwa hiyo lazima ubashiri kwamba inaweza ikatokea hatari, sawa, au ajali. Sasa mfano kama umehisi kwamba unasinzia, maana yake unabashiri kwamba huu usingizi utakufanya usababishe hatari, sawa. Kukubashiri matukio mbalimbali ya hatari kama nilivyosema. Na haya matukio mbalimbali ya hatari yanaweza kusababishwa na hali ya hewa kama vile ukungu au mashimo barabarani au mvua kali au hali yako mwenyewe ya dereva au hata hali ya gari pia ni hatari, sawa. Kwa kubashiri matukio mbalimbali ya hatari yanayoweza kutokea wakati unaendesha chombo chako cha barabarani. Maana baada ya kuona hii hatari lazima sasa ubashiri, sawa. Umeona kuna ng'ombe pembeni barabarani, maana yake unabashiri kwamba hawa ng'ombe wanaweza wakakatiza barabarani. Kwa lazima uwe na uwezo wa kubashiri matukio mbalimbali. Sasa ushabashiri, maana yake uje kuna hii hatua ya tatu ambayo tunasema kwamba ni kuamua au kufahamu nini cha kufanya. Ukishabashiri, ushatambua kwamba hii ni hatari, maana yake lazima ujue ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kuepukana na nini? Na hiyo hatari. Sawa, maana yake kuchukua maamuzi au pia kufahamu nini cha kufanya. Sababu kila hatari ina njia yake ya kufanya ili kuweza kuepukana na hiyo hatari. Mfano umehisi unasinzia, sawa, umetambua kwamba unasinzia, sawa, ukabashiri kwamba huu usingizi utakusababishia ajali, maana yake sasa lazima ufahamu njia au nini cha kufanya ili kuweza kuepukana na usingizi. Maana yake unapaki gari sehemu ambayo ni salama ili uweze kupumzika, sawa. So lazima kwamba sio kwamba lazima ulale usingizi, unaweza ukashuka kwenye gari ukajinyoosha, ukanywa maji, ukatembea, ukaongea na simu ili kuweza kuondoa ile hali ya usingizi, sawa. Kwa lazima uamue hatua ambayo itasababisha matokeo salama na yanayotakiwa na ambayo yatakayoepusha ajali. Na mara nyingi sana katika barabarani kitu ambacho kinasababisha ajali mara nyingi ni maamuzi ambayo tunayafanya, sawa, barabarani, maamuzi ambayo tunafanya barabarani. Kitu chochote ambacho tunakifanya barabarani kama dereva au mtembea kwa miguu au mtumiaji mwingine wa barabara, lazima ukifanye kitu ambacho ni cha, ambacho kitaepuka, ambacho kitakuepusha wewe na ajali. Mfano kama ni dereva una overtake, lazima ufanye maamuzi ambayo nini ni sahihi, sio hivyo? Okay. Na ya mwisho sasa, ukishajua nini cha kufanya, maana yake lazima utekeleze kile ambacho nini, zile ambazo hatua ambazo unataka kufanya, sawa. Kwa maana tekeleza maamuzi yako kwa kuchukua hatua sahihi, ni muhimu sana, sawa. Ushajua nini cha kufanya ili kuweza kuepukana na hiyo hatari ambayo iko barabarani, maana yake lazima utekeleze kwa wakati. Ukichelewa kufanya maamuzi barabarani, ndo unazidi kujiwekea katika hatari ya wewe kufanyaje kupata ajali. Kwa hiyo kile ambacho umekifahamu cha kufanya baada ya kutambua hatari barabarani, maana yake lazima ukitekeleze kwa wakati. Umesikia umehisi hali ya usingizi, umetambua kwamba ni usingizi na umeamua kwamba utapaki gari ili upumzike, basi tekeleza kwamba paki gari hapo hapo, pumzika. Lakini ukisema kwamba nisogee mbele ndio utapumzika hapa mbele, Maanake unaweza ukafika tu hatua chache ukapata usingizi mzito ukaangusha gari. Umeona mwenzako ameovertake, amekuja saiti yako, umempigia honi, umemwashia taa kwamba arudi sehemu upande wake, amegoma. Maanake sasa wewe sasa utakuwa uchukue hatua, uchukue maamuzi sasa kwa wakati, uyatekeleze kwamba upunguze mwendo ili yapite, ili usifanyeje, usiepushe ajali. Sababu udereva wa kujihami maana yake ni wewe dereva unaendesha gari au I mean, udereva wa kujihami ni hali ya dereva kuyachukua makosa ya madereva wengine wanapokosa barabarani, lakini pia hata wewe mwenyewe na makosa yako. Sawa. Maana kujihami ni kujilinda dhidi ya hatari. Kujihami maana neno kujihami ni kujilinda dhidi ya hatari ambazo ziko wapi? Barabarani. Sasa hatari ambazo ziko barabarani ikiwemo wewe mwenyewe dereva, unaweza kuwa una usingizi, unaweza kuwa unaendesha gari huku umelewa, au unaendesha gari una stress, au gari lako linaweza kuwa ni bovu, sawa, au watumiaji wengine wa barabara kama madereva wengine au wanyama au watoto waendesha baskeli, pikipiki, wote hao ni hatari barabarani, sawa. Kwa hiyo sasa unavyoendesha gari kwa kujihami, maana yake unachukua tahadhari dhidi ya hatari na makosa ya watumiaji wengine wa barabara. Lengo kubwa ni kuweza kuepusha ajali, isitokee. Maana yake wewe mwenyewe ujiepushe na ajali, yani wewe mwenyewe usisababishe ajali au usijihusishe kwenye ajali au usijiweke katika mazingira ambayo yatakusababishia ajali. Ndio maana ya neno dereva kujihami, maana kujikinga dhidi ya hatari ambazo ziko barabarani. Kwa hiyo sasa ukitambua, ukifuata hizi hatua nne, ambayo ya kwanza ni kutambua hatari ambazo ziko barabarani, kubashiri hizo hatari, sawa, au kutabiri. Namba tatu ni kuchukua maamuzi au kujua nini cha kufanya unaendapo unapokuwa unakutana na hatari fulani barabarani, na ya mwisho ni kutekeleza kwa wakati mbinu ambazo zitasaidia kuweza kuepukana na hiyo hatari ili isikuletee madhara. Kama umependa video hii, hakikisha una comment na kulike na kufollow account hii kwa ajili ya elimu zaidi za usalama barabarani na elimu zingine za usalama tunapokuwa makazini kwetu. Asante sana.